Lau utakuwa unaswali sala namna hii, basi fahamu wewe haujaanza kuswali, yaani sala namna hii haikubaliwi. Siku moja sahabiyun jalil anaitwa Hudhaifa alimwona bwana yasali, ila sala yake ile ilikuwa na makosa mengi sana. Akamfuata na kumuuliza, mundhu kam tusalli hadhihi sala, wewe unasali sala namna hii kwa muda gani sasa? Akasema mundhu 40 ama, ni miaka 40 sasa. Akamwambia ma sallaita mundhu 40 sana, basi wewe haukuswali kwa miaka yote 40, yaani kwa miaka yote 40 unasali hakuna hata sala yako moja iliyokubaliwa. Tahadhari, usiwe na wewe kwa miaka yako yote uliokuwa unasali basi hakuna hata sala yako moja iliyokubaliwa. Hizi ni sala nne ambazo hazikubaliwi. Mtu wa kwanza ni huyu, yaani mtu anayeswali kwa haraka haraka. Lau utakuwa unasali sala namna hii, basi fahamu swala yako haikubaliwi, kwa sababu inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, Allah hakubali isipokuwa ile ibada itakayofanywa kwa uzuri. Na Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwona sahabiyun yasali, ila sala yake ilikuwa ya haraka haraka, akamwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi uswali kwa sababu wewe haujasali. Kwa swala ya namna hii haikubaliwi. Ama mtu wa pili ni swala ya namna hii. Yaani ni mtu asiyetulia ndani ya sala, ana shughuli nyingi, akishika huku anashika huku, mara ajishike huku, mara anashika ndevu. Yaani sala namna hii haikubaliwi, kwa sababu nguzo kubwa ya sala basi ni atumaanina, ni utulivu. Yaani unatakaniwa utulie bihaithu la yatati ras wala yahizu ljasad, yani usiwe mtu una shughuli nyingi. Bali katika madhhabu ya Imam Shafi anasema mtu lau atazidisha haraka tatu kisha za kufuatana, sala yake imeharibika. Yani lau atashika sehemu ya kwanza kisha akashika sehemu ya pili akashika sehemu ya tatu akashika za kufuatana, basi sala yake huu ni batil, yani imeharibika hii sala. Vipi leo itakuwa hii ndo sala yako, kile utakaposali wewe hautulii ndani ya sala. Ama mtu wa tatu ni iltifatu thalabi, yani ni mtu asiyetuliza jicho lake sehemu moja, bali mtu unatakaniwa uangalie sehemu unaosujudu na wala usiwe mtu wa kuangalia kulia mara kushoto. Ukisikia mtu anaingia lazima uangalie ni nani anaingia, mara unaangalia mbele, mara unachungulia huku. Hii ni tabia haitakikani ndani ya sala, na ndio maana baadhi ya misikiti utaona wameweka curtain vioo vya mbele au wameweka vioo mtu haoni nje kabisa, lakini bado haiwi suluhisho. Watu wanatakaniwa waache hii tabia. Lau utaswali sala namna hii, basi fahamu sala yako wewe haikubaliwi. Ama mtu wanne ni mtu anayeswali mwili ila akili yake haiko hapo, yaani amefunga sala ila akili haipo kabisa, anawaza nje ya sala. Mwenye kuswali sala namna hii inampeleka yeye kusahau sana, yaani mara amesujudu sijida moja ameinuka raka nyingine ndo anakumbuka hajasujudu sijida ya pili, au anataka akae kikao cha atahiyatu kile cha kwanza cha tashahud, lakini amesahau ameinuka, au pia anasahau hajui hata raka ya ngapi, hajui ya kwanza au ya pili, ya tatu au ni ya nne, yani anasahau sana mtu wa namna hii.